Naam, ni tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 2024 tunakutana tena ndani ya Sports Gear. Langu jina ni Muhsin Kimonje, kama ambavyo tulikuwa wote jana hapa, lakini ndivyo ambavyo tunaendelea kuisongesha wiki ambayo inaelekea ukingoni, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi. Na kubwa kwa sasa mjini ni baada ya jana Taifa Stars kupoteza mchezo wake wa kwanza katika kundi F katika michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Magoli matatu yalipeleka kilio, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo huenda vilipelekea kuathiri mchezo huo kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli ni kile ambacho kilitokea kwa Novatus Dismas kupata kadi nyekundu mnamo wa dakika ya 70 ya mchezo. Nipo na Juma Shabani wakala, lakini pia niko na Raymond Elias kwa ajili ya kulelavulia yale yote matukio ambayo ulitamani kusikia kinaga ubaga, kipi kilisababisha yote haya. Nipo na wachambuzi wangu hapa kutoka PMTV, Raymond Elias pamoja na Juma Shabani. Mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Mko poa? Mambo yanaenda?
Anasema tushukuru kwa kila jambo na sisi tunashukuru.
Mbona wakala kama hajafurahi?
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu umerejea salama, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwepo jana nilikuwa sina imani kama unaweza ukarejea
Umerejea salama? Kwa kuwa
kwa sababu tulikuacha njiani.
Basi basi.
sawa bwana, lakini pia tutakwenda kuangalia yale yote yaliyojiri katika magazeti, na gazeti ambalo hii ninalo mezani ni gazeti la Mwana Sport. Tutakwenda kuangazia kinagobaga yale yote ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari haswa kwa juu, lakini pia na huku nyuma katika habari za kimataifa. Gia ni mbili kama kawaida, na gazeti la Mwanaspoti muonekano wake kwa siku ya leo linaonekana hivi. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia yote pia ambayo yameandikwa hapa, lakini pia tutagusia gusia bado watu licha kwamba dirisha limefungwa, lakini tunatambua baada ya dirisha dogo ili kumalizika watu wanajiandaa na dirisha kubwa, kwa sababu ni mwezi wa 5 wa 6 tu ligi itapotamatika, kila mmoja atakwenda kuboresha kikosi chake. Tupate kidogo pumziko, then tutakwenda kupurugia.
Hii ni kubwa kuliko kwenye promotion zote ambazo zimewahi kutokea Tanzania. Nazungumzia Royal Win Plus. Sasa hivi imekuja kivingine tena, zawadi kubwa zaidi. Niko naye mshindi wetu wa kwanza kabisa wa Toyota Harrier. Na hapa tuko Arusha. Mshindi wetu hapa anaitwa Bwana Juma Saidi. Mambo vipi brother?
Mambo fresh.
Bwana, nimefurahi sana kwanza kukuona. Maana nakumbuka nimekupigia simu, hukuamini kwanza kama umeshinda chuma hii.
Ulinipigia simu mara tatu hadi mara nne, nilikuwa siamini. Niliangalia baadaye nikakuta kweli nimeshinda.
Arusha unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo Arusha, maeneo ya Mererani, nakuja hapa Arusha kwa sasa hivi nina kama wiki mbili, lakini waga makazi yangu makubwa ni Dodoma.
Mchezo gani wa kasino ambao ulikuwa unacheza ambao pengine umekusababishia ushindi huu?
Golden Vegas.
Bwana, Golden Vegas ndio hiyo unaiona hapo kwenye screen, inapatikana kwenye PMBet peke yake, au sio bwana? Furaha yako unajisikiaje kupata ushindi wa Toyota Harrier hii hapa?
Kwa kweli najisikia furaha kubwa. Sikuamini. Sikuamini, sikuamini, sikuamini mpaka leo naamini kabisa, kabisa.
Bwana, hii ni Royal Win Plus kutoka PMBet pekee, hakuna sehemu nyingine. Tunatoa zawadi kubwa kama hizi hapa kupitia pmbet.co.tz. Vidole vichangamke pale kwenye michezo ya kasino, iko mingi kama 5,000, unachagua tu ambao unataka wewe kucheza. Hii ni Royal Win Plus, kubwa kuliko.
Naam, tunakwenda kuipurugia namba moja na nikupe habari njema kutoka PMBet. Royal Sports, watu wanaendelea kushinda zawadi kemkem, pesa taslimu pamoja na pikipiki zinaendelea kutolewa huko. Kama unajiunga na familia ya PMBet, ni wakati wako sasa kwenda kujiunga na familia ya PMBet, www.pmbet.co.tz. Kama hujajiunga nenda kajiunge pale. Lakini pia kwa wale ambao jana mikeka ilichanika kama mimi ambapo mikeka ulichanika kwa sababu jana nilimpa Stars mambo yakawa magumu, lakini Raymond kupitia PMBet aliweza kushinda kwa sababu alishtuka mapema. Huenda ya kuangalia uzalendo kwanza aliangalia hela. Hicho ndicho ambacho jana yeye alikipata. Kwa hiyo ndivyo hivyo, nenda ukajiunge huko ili uweze kupata pesa taslimu, lakini pia uweze kujishindia magari pamoja na pikipiki. Zawadi ni nyingi kweli kweli. Ni wewe tu. Kama hujajiunga nenda ukajiunge. Au unadanganya Raymond?
Wanasema usiamini vicheko. Yaani vile ilivyokuwa inaendelea, kuna watu walikuwa wanaumia kwa nje, lakini kwa ndani wanashangilia mkeka. Na kuna mtu alidiriki mpaka kubeti kadi nyekundu kwamba lazima atakula kadi nyekundu.
Kwamba dakika Petro aliweka mpaka kadi nyekundu.
Ndio Petro Mzigu. Kadi nyekundu ndio nikajua kwamba usiamini vicheko.
Bana atakuwa ameokota nyingi kweli kweli yule.
Usiamini vicheko kaka.
Sawa, Juma, mechi ya pili Novatus Dismas miongoni mwa wachezaji vijana daraja la juu, anacheza ligi kubwa, anakwenda kuigalam tena Taifa Stars. Kadi nyekundu dakika ya 70, tunaruhusu magoli matatu mchezo wa kwanza.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho tunapaswa sasa hivi kuweza kuseti standard, especially katika upande wa maamuzi magumu. Naamini Adel Amrouche anatakiwa pia na yeye mwenyewe kuweza kukaa na kuanza kujitathmini, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao ameenda kutugharimu zaidi. Mechi zimebaki mbili, sidhani kama tunaweza tukamshuhudia tena kwenye AFCON kama hii, na ni kijana ambaye bado mwenye umri mdogo anahitaji sasa kuweza kupewa nidhamu kwamba bwana, tunapokuja kwenye swala zima la timu ya taifa nidhamu ni muhimu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ndo kadi nyekundu pekee ambayo imeweza kutoka mpaka sasa hivi kwenye michuano ya AFCON.
Ya AFCON msimu huu.
Na hata ukitizama pia katika upande wa mechi ambayo tuliocheza nao hapa nchini Tanzania tulipoteza kwa magoli mawili, na nako pia alipata kadi nyekundu.
Kwa magoli mawili.
Ni dakika zile zile tu ambazo hazijapishana sana. Mimi naamini kama mwalimu maamuzi aliyochukua dhidi ya Kevin John, japo tunapima uzito wa matatizo ambayo kila mmoja alikuwa nayo, lakini mimi naamini kama tutakuwa tuna uhitaji tena wa timu ya taifa, mimi naamini wamwache kwanza ili ajifunze kwamba timu iko serious.
Wa mechi pia.
Lakini kama tutakuwa tuna ile format kwamba Msuva lazima aitwe, Samatta lazima aitwe, Dismas lazima aitwe, hii mara nyingi huwa inaenda kuwajengea wachezaji viburi. Na nimeanza kumuona ni aina ya wachezaji ambao wa taifa kama likimsifia basi anaanza kujiona yupo katika ule ufaza wa timu, kitu ambacho anaenda zaidi kwenda kuigharimu timu.
Kwamba tayari vichwa vimeshaanza kuwa vikubwa.
Na bahati nzuri ni kwamba kwenye ile position ambayo anacheza aliitwa pia Mohamed Hussein. Kama asinge kuwepo Mohamed Hussein, tungekuwa tuna beki mwingine wa kawaida ambaye ni mbadala wake, nadhani bado ingekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa hapa tulipo kwa hizi mechi mbili, obviously sioni kama kuna pengo ambalo litakalo kuwepo, kwa sababu Zimbwe tunaye ambaye ni mzuri pia katika nafasi hiyo, na ni aina ya wachezaji ambao wenye discipline kubwa sana ndani ya dakika 90.
Kuna changamoto, yes.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachomgharimu Miroshi ni kwamba hana nidhamu ya kimchezo, na hasa katika upande wa timu ya taifa. Mbona kwenye upande wa ngazi za vilabu hatuoni hizi changamoto ambazo zimekuwa zikitokea katika upande wa timu ya taifa?
Lakini huoni kwamba makosa ambayo amekuwa akiyafanya sometimes huenda dhamira ambacho alichokuwa kwenda kukifanya huenda kikuwa kile ambacho anategemea kama kikienda kutokea?
Hapana, unajua hawa watoto tunawalea alafu na wenyewe wanakuwa. Yaani huyu kijana ni mtu ambaye nishaanza kumuona toka muda. Si aina ya wachezaji ambao wamekuwa na tabia njema sana hata nje ya uwanja, amekuwa na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ni muda ambao kama tutahitaji zaidi kwenye michuano yote ama kwenye mechi zote za kirafiki, mimi nadhani ni muda wa mwalimu sasa kuweza kumpa nidhamu zaidi. Akisugua hata mara mbili au mara tatu, yeye mwenyewe ataona kwamba hii ni timu ya taifa ambayo haihitaji masiara. Na bahati nzuri au bahati mbaya, hii sio timu ya watoto, hii ni timu ya taifa ambayo kila mmoja ambaye ana uwezo wa kuonyesha nafasi anaweza akaitwa. Ukiangalia tuna mabeki namba 3 wengi sana ambao wanaweza wakacheza nafasi kama hiyo. Naamini kuna beki kutoka Singida ambaye alikuwa EF, ni mzuri pia, hata kama naye akipatiwa nafasi anaweza akaonyesha kitu. Yahya Mbegu anaweza akaonyesha kitu katika upande wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni muda sasa wa kocha Adel Amrouche, kama alichokifanya kwa Kevin John, basi hata ni muda sasa kwa upande wa Novatus Dismas kuweza kumuonyesha kwamba bwana, tuko serious na hii michuano.
Novatus Dismas. Sawa, Raymond, kabla hujaingia pia tumeona miongoni mwa vitu ambavyo Novatus anavilalamikia kwamba kadi ya pili ya njano haikuwa sahihi.
Yeah.
Kuna namna ambavyo mwamuzi labda alitengeneza mazingira au unaona kama maamuzi ya jana hayakuwa sahihi katika mchezo?
Jana tulizungumza hapa na Sistinho kwamba moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tuna doubt nayo ni busara za mwamuzi katika uamuzi ambao alikuwa akiufanya katika mchezo wa jana. Kwanza tuliquestion ile foul ambayo alifanya Baka ni kadi goal la kwanza, lakini pia tulikuja kuquestion kadi second yellow akaja kumpa na nyekundu Miroshi, lakini pia tuliquestion ile foul iliyochezewa Mombo kabla ya goli kwenda kufanya. Kwa jana mwamuzi obvious alikuwa kwenye question na ile challenge ambayo alifanya, ukiangalia alipull out alipofika karibia na mtu alikunja miguu yake kuonesha kabisa hana attempt ya kucheza miguu ya yule mtu na hakumgusa kiasi hicho ambacho mwamuzi anahisi alimgusa. Kwa pale ni busara tu za mwamuzi zilishindwa kutumika na kaigharimu timu kuipa kadi nyekundu, kwa sababu zile challenges tumeziona mara nyingi na mara nyingi huwa hazipatikani. Mchezaji anaweza kaa alienda na intention hiyo, lakini alipomkaribia mtu amekunja miguu na hajafanya contact na mtu ambaye ulisi amefanya naye contact ambaye alikuwa ni Aunai. Kwa nafikiri kwangu haikustahili kwanza kuwa kadi nyekundu kwa kama mwamuzi angeamua kutumia busara, japokuwa kuwa kuna minimum contact. Lakini pia Juma ameweza kuzungumza, nafikiri ukipewa kadi ya njano afu nyekundu unakosa mchezo mmoja. Kwa obvious kwenye mechi dhidi ya Kongo Inawezekana tukamuona pia, lakini pia ni mtu ambaye ni versatile player.
Tukamwona.
Ni ngumu sana kwa kidunia hii ya sasa, modern football, kumwacha mtu ambaye ni versatile player.
Kuacha.
Anaweza kahudumu katika nafasi ya center back, anaweza kahudumu nafasi ya kiungo, anaweza kahudumu nafasi ya full back.
Kiungo.
Makosa hapo kwenye mpira wa miguu, kadi nyekundu ambayo naweza nikamlaumu Miroshi ni kwenye game ya kwanza dhidi ya Morocco ambayo ilikuwa ni anaweza kaiepuka, lakini jazba tu joto lilikuwa limepanda na akafanya foul. Lakini kwa jana siwezi nikamlaumu kwa sababu naamini mwamuzi alitakiwa kufanya bora kuliko alichokifanya. Lakini pia kuweka kitu sawa, hii ni kadi ya tatu nyekundu kwenye michuano hii ya AFCON, ni kadi ya tatu.
Yes. Inatoka ya kuna kadi mbili zilitoka kwa yes, yeah.
Zilikuwa ni straight red card, lakini hii ilikuwa yellow afu red. Kwa hiyo nafikiri ni kadi tatu, na nafikiri yeah, zilikuwa zinashabiana.
Na faulu zake zilikuwa kama zinafanana hivi.
Kwa nafikiri anatakiwa pia kumwangalia na kuongea naye, kwa sababu jana hata ukiangalia mchezo ulipokuwa unaendelea, watu wengi walikuwa na wasiwasi na Himid Mao kupata kadi nyekundu kuliko Miroshi, lakini akaja kupata Miroshi.
Mkami, yes, yeah. Na mapema kabisa kuna tukio lilitokea, lakini mwamuzi akafanya fair.
Yeah, umeona discipline ambapo alikuwa nayo kwamba okay, sawa nakuja na kugusa, lakini sikugusi katika maeneo ambayo mwamuzi anaweza kaidetermine kama foul. Kuna foul alikuwa anazifanya Amrabat Sofyan, amefanya zaidi ya foul 4 lakini hajapata kadi.
Yes.
Kuna namna ambayo anatakiwa kumgusa mpinzani na kumshawishi mwamuzi. Nafikiri Nova bado hajajifunza hicho, na ndio sehemu ambayo anatakiwa kuimprove. He's an international player, anacheza Shakhtar Donetsk, moja kati ya timu kubwa, imeshiriki michuano ya UEFA. Kwa nafikiri anatakiwa aje na ile exposure ambayo ameipata kule kuja kuigawa kwa wachezaji ambao tuko nao hapa Tanzania.
Sawa. Juma, tunatambua dirisha dogo la usajili limefungwa, lakini bado watu wanaendelea kuboresha vikosi vyao kimya kimya. Kwa sababu baada ya dirisha hili manake dirisha kubwa haliko mbali sana. Wanasema mchezaji ambaye unahitaji kuwa naye lazima umfuatilie kwa muda mrefu. Tetesi ni nyingi kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, nyota wa klabu ya Simba, kwamba bado kuna mvutano na timu yake.
Bado kumekuwa kuna changamoto kwa sababu wakati anatoka Geita Gold alisaini mkataba wa mwaka mmoja ambao nadhani aliingia dirisha dogo la usajili mpaka kufikia dirisha dogo la usajili la mwaka 2024 tayari mkataba wake umeweza zaidi kuweza kutamatika.
Umeisha.
Na Saido amekuwa na mvutano, so kwa kipindi hichi tu ni kuanzia almost zaidi ya miezi mitatu ambayo amekuwa akistruggle zaidi kwa ajili ya kwenda kupata mkataba mpya. Na changamoto inakuja sehemu moja, Simba wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, mchezaji anataka kupewa mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho yeye mwenyewe akipiga mahesabu kwamba mkataba wa mwaka mmoja inawezekana asiwe katika ile performance ambayo sasa hivi ameionyesha na kuweza zaidi kuweza kuwashawishi viongozi, kwa sababu katika listi ya wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuweza kuondoka alikuwa ni Saido pamoja na Moses Phiri, lakini kutokana na performance ambayo kaonyesha kwenye upande wa siku za hivi karibuni chini ya kocha Benchika imeenda zaidi kwenda kumshawishi kwa upande wa mwalimu, na imekuwa bado ni changamoto, na ndio maana baada ya kuangalia katika wachezaji ambao kwenda zaidi kwenda kuwapunguza, wakaonelea waweze kumtoa Jean Baleke ili Saido aweze kufanyaje, aweze kusalia katika upande wa kikosi.
Aweze kubaki.
Kwa hiyo nadhani changamoto inakuja pale mchezaji anataka mkataba wa miaka miwili, uongozi unahitaji kuweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja, kitu ambacho kwa upande wa Saido kama atachukua mkataba wa miaka miwili, it means kwamba kama hato perform katika standard ambayo uongozi uliiona kwenye mechi za hivi karibuni, endapo atakapohitaji zaidi kuweza kumvunjia mkataba, watalazimika kuweza kufanyaje, kuweza kumlipa, kitu ambacho wachezaji wengi wamekuwa wakinufaika nacho katika upande wa siku za hivi karibuni.
Uongozi unaitaka kumlipa.
Kama umeona pia issue ya Hafiz Konkoni nayo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu Yanga walikuwa wanahitaji kumtoa kwa mkopo, mchezaji alikuwa hataki kutolewa kwa mkopo, alikuwa anahitaji aweze kupewa milioni 350 ya, lakini imetegemea na aina ya timu ambazo kaenda kuzipata.
Lakini mwisho wa siku amekubali kwenda kwa mkopo.
Lakini hii kwa mkopo mara nyingi huwa ni makubaliano ya timu kwa timu, kwa sababu unaweza ukamtoa kwa mkopo na mkaelewana, aidha nusu ya mshahara apokee kule, nusu ya mshahara apokee sehemu ambayo ametokea, au mnaweza mkakubaliana robo tatu ya mshahara akapokea kule, robo ya mshahara akapokea kutoka upande wa pili.
Yeah. Sasa mshahara apokee huko.
Kwa hiyo haya ni mara nyingi anakuaga ni makubaliano, na Hafiz Konkoni amefeli kwa sababu plani yake ilikuwa kwamba aachane na Yanga akatafute sehemu nyingine, ili yakuwa kwamba ana mzigo wa zaidi ya milioni 350, kitu ambacho uongozi haukuwa tayari.
Mzigo wa kutosha. Mzigo wa kustaafu.
Na ukiangalia ni Simba ambayo ishatoa wachezaji zaidi ya 6 ambao naamini wengi bado walikuwa katika upande wa mikataba yao. Kwa mfano kina Shabani Idi Chilunda ni wachezaji ambao wamedumu kwenye vilabu ndani ya miezi 6 tu pekee.
Na Shabani ameshapata timu tayari.
Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuanza kuwalipa wachezaji kina Moses Phiri ambao wamewavunjia mikataba. Kuna namna lazima muweze kuwalipa kwa sababu tayari mmeshavunjia nini mikataba yao.
Mikataba.
Kwa hiyo changamoto yuko pale.
Nafikiri Saido sasa hivi ana miaka 35.
Sita.
36, 36, 35.
Kwa mujibu wa
Ukiongeza miaka miwili ni almost 38.
38.
Kwa hiyo sidhani kama atakupa kile kitu bora kwa miaka hiyo miwili ambayo inakuja, na Simba amekuwa realistic na wamepiga hesabu zao kwamba okay, sisi tunaweza tuka maximize potential alionao ndani ya mwaka mmoja, which hata kama hata perform kwa miezi 6 inayokuja, hii miezi 6 ambayo yupo nayo anaweza akatupa kitu bora, lakini pia naye mchezaji anataka kujilinda, ndio maana ukaitwa mkataba.
Yeah.
Mkataba ni makubaliano ya pande zote mbili. Nafikiri mwisho wa siku watakuja tukubaliana kama mmoja aondoke au mmoja abaki. Nafikiri pia nikukumbushe kwamba kilichomuondoa Saido Ntibazonkiza za klabu ya Young Africans, ukiachana na ile kosa la kinidhamu ambayo alilifanya ni kushindwa kukubaliana katika maslahi ya mkataba.
Discipline. Issue ya mikataba.
Young Africans wanataka kumpa kiasi fulani cha pesa, lakini pia mwaka mmoja, yeye anataka miaka miwili na kiasi cha pesa kiongezeke.
Mwaka mmoja. Na mwaka mmoja pia, yes.
Young Africans wakasema okay, sisi basi tumeshindwa kukubaliana na wewe, kajitafutie malisho mapya.
Kila la heri.
Kwa nafikiri klabu ya Simba kama pia itaona haiwezi kukubaliana na kile anachokifanya, basi imwache hivyo. Lakini pia sioni Saido Ntibazonkiza akipata timu kubwa zaidi ya klabu ya Simba kwa sasa kwa hii iliyokuwa nayo.
APR pia wanamhitaji, kitu ambacho yeah.
APR ukiweka na Simba ni yaani kwenye mzani
Yani kwa hapa Tanzania kama atatoka Simba ina maana tayari ameshamaliza, kwa sababu kashacheza Yanga, si ndio?
labda aende Singida,
Labda bado Singida
Kashacheza Simba.
Geita,
Sidhani kama Azam watakuwa na project ya aina ya mchezaji kama Saido.
wanamfikiria Saido.
Singida unajua nao wanapitia sasa hivi kwenye ukata wa fedha.
EF.
Na ndio maana baadhi ya wachezaji wengi waliopo wamekubali kubaki Singida, lakini kwa kupunguza mshahara. Ihefu bado hatujajua watakuwa na uchumi kwa kiasi gani, kwa sababu unapovunja sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana kuna marekebisho mengi sana yanatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kufanyika.
Fanyika.
Naamini kuanzia msimu ujao Ihefu inawezekana wakawa na uchumi bora na ambao utakuwa kuwa strong, kwa sababu ukiangalia pia miongoni mwa wachezaji ambao pia atakuwa salia Singida, kwa taarifa ambayo unaziona, Bruno naye atasalia wapi?
Singida.
Singida. Kwa hiyo it means kwamba inawezekana pia hata kiuchumi Ihefu bado hawaja maintain sana kama ambavyo watu
Kama hawaja.
Yani there is no way Saido ata perform bora kuliko alivyowahi kufanya kuanzia sasa, na is going towards retirement kwenye career yake.
wanavyoichukulia kwa haraka haraka. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Simba natakiwa wawe realistic tu, wafanye kile ambacho wanahisi ni bora kwao, lakini siamini sana kama hiyo mkataba wa miaka miwili anaweza kapewa, kwa sababu naamini pia Benchika inasemekana za ndani, Benchika Field Marshal anapenda
Benchika.
Yeah.
kumuita Juma, ni mtu ambaye sio mpenzi sana wa wale viungo wawili namba 10 wa ndani ya klabu ya Simba.
Jenerali.
Namzungumzia Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa nafikiri sidhani kama anaweza akakubaliana nao kwa kumpa mkataba wa miaka miwili, na nafikiri hii ndoa
Sema umesikia cha mwisho ni kwamba Simba kuna mtego tu ambao wameutengeneza.
Tubaki hapo.
Kweli inawezekana Saido bado yupo, lakini tukasikia chochote kinaweza kikafanyaje kikatokea, kwa sababu mpaka sasa hivi wana idadi ya wachezaji 12 ambao watakaoshiriki NBC, sawa, lakini kuna mchezaji
Kikatokea.
Klamo amemweka standby.
mmoja ambaye kazidi. Klamo wamemsajili kwenye upande wa klabu bingwa, ina maana kwenye ligi kuu afanyaje?
Hayupo.
Hashiriki. Kwa hiyo Simba anaweza wakaangalia ni yupi ambaye mwenye potential, tumpe Saido miaka miwili ambayo anaoitaka, au tuachane naye alafu mwisho wa siku tumuongeze nani au Bin Klam katika upande wa kikosi.
Naitaka
Na watu wengi wamekuwa na riski kuweza kuwatumia wachezaji wengi wenye umri mrefu kwa sababu ya kitu kimoja. Mara nyingi hawa waga wanakuwa wanaanza kutengeneza virusi kwa upande wa timu. Hii ilishai kutokea Chelsea na Jose Mourinho akalalamika kwamba wachezaji wakubwa wamekuwa ni virusi kwa wachezaji wadogo, lakini pia Saido tulimuona pale Yanga kuna matabaka fulani kwa tayari kashaanza kuanza kufanyaje, kuanza kuyatengeneza katika upande wa timu.
yatengeneza
Kwa hiyo uongozi unahofia kumpa muda mrefu, inawezekana akaanza kujaribu timu. Mfano kesi ya mwisho anatoka Yanga, walienda disco pamoja na nani na Mbundo.
Ambundo.
Kwa hiyo yeah, walienda klabu na Mbundo.
Disco club
Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa upande wa Simba pia inawezekana pia wakimpa muda mrefu ataanza kutengeneza virusi kwa vijana ambao waliokuwepo.
Sawa, tubaki hapo hapo, tusubiri wenye maamuzi ni wao wenyewe Simba Sports Club, kama wataendelea na Saido Ntibazonkiza kwa kipindi cha miaka miwili ama huu mwaka mmoja ambao klabu inataka. Sisi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda yale ambayo tunahitaji kuyapata. Ni wakati wa kulitazama gazeti la Mwana Sport, kipi ambacho kimeandikwa sasa katika ukurasa wake wa juu kama ambavyo unaonekana hapo, lakini pia tutakwenda kuangazia huku nyuma katika ile gia yetu ya pili pindi ambapo tutafika. Bwana, gazeti la Mwanasport linapendeza kwa rangi mbili kubwa. Lakini hapa ambayo imetawala ni rangi ya njano na kijani. Sijui hii inamaanisha nini, lakini ndio rangi ambayo imetawala hapa ni rangi ya njano. Mbona unacheka?
Imewafurahisha hiyo.
Yaani si inaonekana picha hapo njano na kijani vimetawala.
Mimi nimesema gazeti la Mwanaspoti hili linapendezeshwa na rangi kuu mbili.
Si unaona kijani na njano.
Juu nyekundu ipo.
Nimesema ipo nyekundu, kwani sijasema? Lakini nimesema iliyotawala ni njano na kijani.
Umesema ni njano na kijani.
Bwana, Mwanaspoti linaandika yetu macho. Yanga sasa nje mtiti, ndani mtiti. Makocha wahofia mtu kupigwa nyingi. Chini ya Gamondi Yanga imegawa dozi ya 5G katika ligi kuu bara. KMC, JKT na Simba. Kwani kuna haja kurudia rudia? Si watu wanajua na rekodi zipo.
Na visiwani kuna mtu alizioga.
Huku amesema kabisa bara.
Yaani na nakukumbusha na visiwani kuna mtu
Na visiwani Jamhuri alioga.
Na hata kwenye michezo ya awali ya klabu bingwa pia
alijichanganya.
Asasi alioga 5.
ya Asas
Yaani
Asasi. Asasi Djibouti alioga 5.
kwa wanachodaiwa ni kwenye Champions League.
Champions League yenyewe rasmi kwenye upande, kitu ambacho ni ngumu kukiona kikitokea kwa sababu
Inawezekana.
Yaani kwenye football inawezekana kwa sababu kama yule Medeama Yanga angekuwa ruthless.
ni ngumu sana. Yeah.
Walikuwa wanaweza kafikisha idadi ya magoli.
Sawa, Benchika watega mastaa wapya Simba. Sari yupo tayari kwa vita. Klamo achomolewa jioni.
Field Marshal.
Ameweka kipolo mastaa. Ameweka kipolo mastaa.
Hivi sasa ukimuona pale mtu kuna mchezaji pale.
Ni mtu. Si msajili wa dirisha dogo.
Sio mtu, mimi mtu, kila mtu ni mtu, mchezaji yupo unavyomuona.
Ni mchezaji,
Ni mchezaji mzuri kwa macho yako.
Sana, sana.
Inawezekana akawa mzuri kwa sababu miongoni mwa watu ambao Simba waliwashauri kwamba huyu mchukueni ni Sam nani, Sadio Mane, si ndio? Ni Sadio Mane.
Usimsikilize.
Huyu
Lakini
Achana na Ahmed Ally, ushaanza porojo.
ameshaanza kutuzingua.
kitu kimoja ambacho nadhani Ahmed Ally anataka kutuprove ni kwamba huu usajili ambao Simba wanaofanya, Simba haina scout.
Juma.
Simba ina scout.
Ina maana kwamba Simba wenyewe wanapigwaga simu.
Si wanaye scout bwana, wamtambulishe yule.
Hapana.
Scout anayo, ila yeye anawaletea wachezaji wa mtei mrefu. Yaani wachezaji ambao ni wakalabu.
Bwana, manake klabu wao kuna link yao wameshaweka kwamba tunataka
Klabu haina hela hiyo.
Yaani ngoja.
Mchezaji
wasizidi hapa.
Hawa wachezaji wanaoletwa na scout ndo wale wa bei cheap.
asizidi milioni 300. Scout.
Wachezaji ambao waliwaleta Benchika ambao walikuwa wanahitaji wakae kwenye system, mzigo wao ndo ulikuwa mrefu, kuanzia mzigo pamoja na mshahara wa mwezi.
Mrefu.
Kitu ambacho Benchika ilibidi waambie sasa, kama mmeshindwana na wachezaji wangu ambao mimi ninawataka, nileteeni wa kwenu ambao mnahisi wanaweza wakaingia kwenye system yangu. Kwa hiyo yule scout ambaye tunayemuona anayefanya hii kazi ndo hawa wachezaji ambao wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuwasajili. Lakini kwa kauli ya msemaji wa timu anavyosema kwamba huyu ni mchezaji ambaye tumezungumza na mchezaji fulani Sadio Mane katushauri tumchukue, naamini anaenda kuikosea heshima pia idara ya scout ambayo ipo katika upande wa kikosi cha Simba.
Zile porojo Juma. Zile uona hisi.
Tunaamini kwamba, yani wanatuaminisha kwamba Simba mtu yote anayekuwa Ulaya akiwapigia simu kuna mali hapa, wao wako njiani kuipokea.
Wachukue. Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza gia namba 1. Juma akiweza kukuambia yale ambayo yeye anadhani kwake ni sawa, lakini pia Raymond akiweza kulavua kiundani zaidi yale ambayo yamejiri hapa nyumbani. Sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutakwenda kuipigia namba 2. Naam, kama kawaida mimi kazi yangu ni kukukumbusha wewe ambaye hujajiunga na familia ya PMBet. Lowin ndio habari ya mjini kwa sasa, miongoni mwa michezo ambayo inapatikana ndani ya PMBet, www.pmbet.co.tz. Nenda pale jiunge, tengeneza akaunti yako, anza kutengeneza mikeka na tunapaa moja kwa moja mpaka nchini Ivory Coast, ambapo leo hii pia kutakuwa na michezo kadhaa ambayo itachezwa pale, lakini pia tutaangalia pia kundi F ambalo kwa sana ndio ambalo linatuhusu sisi, jinsi ambavyo msimamo wake ulivyo pale juu. Morocco wakiwa na alama 3, magoli 3, DRC Congo nafasi ya pili alama 1, pamoja na Zambia naye akiwa na alama 1, lakini Tanzania ambao tukiwa chini huku tukiwa na positive, I mean negative ya magoli 3. Bana, kundi lilivyo hilo.
Tuna shughuli.
Na mchezo unaofuata ni dhidi ya Zambia.
Tuna shughuli.
Unaiona nafasi sasa ya kurudisha morali kwa Zambia, kwa namna ambavyo Zambia umeona.
Nafasi
Yaani tusichukulie Zambia kwa sababu tunavuka tu hapa, tunaingia Ndola, tushafika Zambia kwa ni wa kwetu, lakini kwa namna ambavyo jana umeona, tumeona nyota wetu wawili wanaoshiriki NBC, Chama na Musonda wamekaa kwenye mbao.
Na lazima wakae kwenye mbao kwa sababu ukiangalia katika upande wa timu ya taifa wanaoingia kucheza katika upande wa kikosi cha kwanza ni wachezaji 11. Hawa wanaobaki ni wachezaji ambao ni wa ziada. Plan B ya mwalimu ambapo anapoiona anaweza akaitumia zaidi.
Akaitumia.
Lakini ukiangalia kwamba inabidi tuingie pia kwa kuheshimu Zambia kwa sababu hawa ni mabingwa pia wa AFCON katika upande wa hii michuano. Kwa hiyo si timu ambayo imekuja kufanyaje kuweza kushiriki. Hawa ni washindani ambao kwa nafasi kubwa ambayo Kwa jana wameweza kuzichanga karata zao na wameweza kuweza kupata pointi moja, kitu ambacho si haba dhidi ya DR. Japo of course walikuwa ni wa kwanza kuweza kufunga goli, lakini na mwisho wa siku wakaweza kufanyaje, Wakaweza zaidi kuweza kusawazishiwa.
Wakaweza kuchomoa.
Kwa hiyo wana mipango ambayo unaiona. Changamoto ya timu yetu ni sehemu moja tu, kwamba tuna uwezo wa kufanya marking nzuri, lakini bado tuna shida katika eneo la ushambuliaji. Na hii sio tu mechi ya kwanza, ni zaidi ya mechi tatu. Ukiangalia mechi ya Morocco ya kwanza ya hapa, mechi ya Misri, lakini pia na mechi ya jana pia dhidi ya Morocco. Tuna shida sana katika eneo la ushambuliaji.
Umaliziaji.
Na kuna siku Raymond alikuwa anazungumza kwamba tumekuwa tuna idara bora ya ulinzi, kwa sababu mara mwisho concede zaidi ya goli mbili ilikuwa ni msimu wa mwaka 2021, si ndio? Lakini ukianzia trending ya mwishoni mwa mwaka kuja mpaka mwanzo wa mwaka huu, mechi ya Morocco tumeconcede goli mbili. Mechi ya jana ya Morocco tumesha concede goli tatu. Kwa hiyo tuna tatizo sana pia katika eneo letu la ulinzi, kitu ambacho si kizuri kwa sababu plani yetu hatuna safu bora ya ushambuliaji. Safu pekee ambayo tunatakiwa tuitegemee ni safu ya ulinzi. Lakini kama tuna concede goli nyingi,
Lakini kama Juma mipira ya juu haikai, manake tulikuwa tunachezewa sisi. Kuna muda ulikuwa unaona kabisa Morocco anacheza katika eneo letu.
Tuna aina gani ya golikipa ambaye tumeanza naye kwenye mechi ya jana, kitu ambacho sio kizuri.
Tanzania wani?
Mipira mingi tunaopiga inakuwa ni advantage kwa upande wa Morocco.
Sawa.
Ukiachana na kwamba mpira unatakiwa ustick juu, nafikiri jukumu la mpira wa kufanya hold up play ni ya Mbwana Ali Samatta, lakini jana unaona kwa muda mwingi alikuwa analikimbia eneo la central striker na anamwacha Charles M'Mombwa aende katika hiyo, na unamtegemea Charles M'Mombwa afanye hold up play mbele ya Romain Saïss au mtu ambaye amecheza Wolverhampton, mmoja anacheza West Ham United. Kwa hiyo ni kama unampa mtoto mdogo jukumu kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri sio kwamba tuna defense mbaya. Inatokea jana tumepata kadi nyekundu, tumepoteza magoli mawili. Mchezo wa Morocco pia tulipata kadi nyekundu tukapoteza kwa magoli mawili. Jana matatu, ile ilikuwa magoli mawili.
Roma, yes.
Kwa hiyo nafikiri kwenye mpira inatokea, haimaanishi kama una defense bora hauwezi ukaconcede magoli matatu. Lakini pia nafikiri umezungumza hapa kwamba jana tumeona Zambia na ndio mchezo unaofuata, na umetanabaisha kwamba Chama na Musonda wako benchi.
Wako bench.
Ina maana hapo
Watu ambao wanawaka kwenye NBC.
ngoja kwanza, ndio nakuja huko. Ina maana hapo umetambua ubora wa Zambia kwamba wana watu bora kuliko wale, ndio maana wale wako nje.
Yeah.
Nikukumbushe tu kwenye mechi ya mpira wa miguu wanacheza watu 11 na kuna watu walikuwa bora kuliko Chama na Musonda na nao walikuwa benchi.
Ndio.
Na hao Musonda na Chama kwenye vilabu pia wanaanzia bench kwa sasa hivi.
Kwenye vilabu vyao pia wanaanzia benchi.
Kwa hiyo isije ikakupa taswira kwamba kwa vile wameanzia benchi basi na kule na yani tumezidiwa kila kitu.
Isinipe kwamba kule wakawa bora.
Hii ni mechi ya mpira wa miguu na nilivyoangalia Zambia jana sio wazuri kama watu ambao wanawasemea.
Sekunde 30 goli ambalo walilipata Zambia, sekunde 30 walizungumziaje?
Bahati inaita yani
Bahati. Sio kama ni vitu ambavyo vinahitaji pia skills.
individual brilliance ya mchezaji, lakini pia sio kwamba yani walicheza kwa kutafuta goli kiasi hicho.
Yes.
Jana mtu ambaye muda mwingi alikuwa anatafuta kupata goli alikuwa ni DR Congo. Nafikiri ndio mtu ambaye baada ya point moja ndio mtu ambaye aliondoka na machozi baada ya mechi kutamatika.
But yes.
Walikuwa na on target nyingi sana.
Lakini kwa Zambia yeye aliona okay, hii point moja is good enough kwenda katika mechi inayopita.
Yeah.
Na nikukumbushe kwamba Tanzania kama itafanikiwa kupata kumfunga moja na kusale point na kusale mechi moja, inaweza ikaqualify kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu naamini Morocco hapa, yani Morocco akisema kweli mimi hao atakuwa na agawia tu, huu nimekupiga mbili, huu tatu, huu sita.
Akiamua na nataka na mwenyewe amesema Kongo ndo kidogo anampa mawazo.
Umeona?
Ukiangalia jinsi anavyozuia Morocco, nafasi anazotengeneza DR Congo na hazitumii, there is no way Congo anamfunga Morocco.
Sawa Juma, PSG yatenga mzigo wa maana kumbakisha Mbappe.
Yani bado kuna changamoto kwa sababu
Umeanza kwanza da wakala kwa sababu hizi experience zako inawezekana.
Kuna kitu kimoja ambacho najaribu kuweza kukitizama. Ujue PSG kila mwaka unaoitwa leo, yani kila kwenye dirisha la usajili inaoitwa ili ni dirisha la usajili, wamekuwa wakimwaga pesa nyingi sana kwa ajili ya Kylian Mbappe kuhakikisha kwamba anasalia katika upande wa kikosi chao.
Anabaki.
Lakini kuna issue ambayo na wasiwasi pengine inawezekana ikaja ikawakumba ya financial fair play ile ya wachezaji, kwamba namna gani ambavyo taasisi kama PSG namna ambavyo wanavyojiendesha, kwa sababu ukiangalia zaidi ya misimu mitano PSG hawajashinda taji lolote kubwa barani Ulaya zaidi tu ya ligi ambayo wamekuwa wakiweza kushiriki. Kwa hiyo naamini kama vitabu vya UEFA na FIFA vitaanza kuanza kuwakagua PSG kwamba hizi pesa ambazo nyewe mnaozipata mnazowalipa watu mishahara, kwa sababu tunapozungumzia msimu uliopita walikuwa na Neymar Junior ambaye wanamlipa mshahara mkubwa zaidi na walimsajili kwa Zaidi ya paundi milioni 200 kama na 40, si ndio?
Pesa nyingi.
Walikuwa na Lionel Messi ambaye alikuwa anamlipa mshahara mkubwa, Kylian Mbappe alikuwa anachukua mshahara mkubwa. Hivi vyanzo vya hawa kuwalipa mabwana wachezaji watatu mishahara mikubwa PSG walikuwa wanavipata wapi? Kitu ambacho sikioni zaidi. Kama Madrid ambaye kamisi ubingwa msimu uliopita wa UEFA Champions League, naye bado ana struggle kuweza kubalance vitabu vyake, inakuwaje kwa upande wa PSG? Kwa unaona kama wasipokuwa makini.
Sawa.
United imechukua kombe kubwa mwaka gani mara ya mwisho?
Sasa inategemeana katika upande wa kibiashara. Kibiashara ukichukua United ambayo haifanyi vizuri na PSG kibiashara, United inafanya vizuri kibiashara.
Kumweka Messi, Neymar na Mbappe kwenye timu moja, hiyo ni biashara kubwa sana kuliko hata wewe unavyoizungumzia. Nafikiri mapato yalikuwa yanaingia kutokana na watu ambao wapo pale, na PSG hawataki kumbakisha Mbappe kwa sababu ya ile quality tu alionayo.
Wapo.
Anakuja na vitu vingi sana anavyofa kama package, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wakubwa katika dunia kwa sasa na ni sura ya timu, na ndio maana PSG ukiona wamemwacha Neymar, wamemwacha Messi, mtu pekee ambaye amebaki ana shine pale ni Mbappe, na ile ndio picha wao wanataka kumbakisha kwa masuala ya kibiashara pia, lakini pia kwa kile anachoweza kutoa uwanjani. Kwa nafikiri kama atakubali kumwachia PSG itakuwa ina star. Nani ataenda kuiangalia PSG? Unaenda kumwangalia nani? Unaenda kumwangalia Carlos Soler, unaenda kumwangalia Asensio.
Sasa hivi PSG inavutia.
Sawa.
Bado inavutia kutokana na Mbappe alipo, lakini akiondoka Mbappe pale ving'amuzi vingi
Haivutii tena.
Sababu ukiangalia wachezaji ambao umewataja Raymond, kila mmoja alikuwa na kesi yake.
vitaacha kurusha ligi ya Ufaransa.
Messi yeye mwenyewe tu ilifika mwisho akaambia bwana, mimi nataka kufanyaje? Nataka kuondoka. Kwa upande wa Neymar ya kwa upande
Lakini alishaingiza pesa pale PSG. Kusajili tu ile ya Messi, kumtangaza tu Messi, walishapiga pesa nyingi. Ile kumreveal tu uwanjani. Ile jezi namba 30 ambayo alikuwa anaivaa ishaingizia pesa nyingi. Jezi ya Neymar JR.
na hao unajua wakati wanawatoa pia walikuwa wanakwepana na hicho kitu. Umeelewa? Na ndio maana wakaamua pia kuweza kuondoa. Licha ya Messi, ma legend wengi wa PSG pia walikuwa na doubt na uwezo wake ambao amekuja kuonyesha katika upande wa kikosi cha PSG. Kwa hiyo naamini wanatumia nguvu kubwa sana, kitu ambacho yani Mbappe kimwili yuko PSG lakini akili yake kubwa iko Real Madrid. Na naamini kwamba hata yeye mwenyewe anajua sasa hivi ili abebe mataji makubwa na abebe tuzo kubwa binafsi, aweze akabeba na kuweza kushine akiwa na upande wa kikosi cha PSG.
Hakuna dhambi kwenye kuanza upya.
Lazima atafute mahala.
Hakuna dhambi?
Kwenye kuanza upya nafikiri it's time to let him go. Yaani ni kama mchezaji ni mkubwa kuliko club, na hicho kitu aliwahi kukikataa Sir Alex Ferguson kwamba mchezaji anapoanza kujiona kwamba ni anahusika hadi kwenye baadhi ya maamuzi kwenye club, it's not good for the club.
Yeah.
Wachezaji wengine wanaonaje, wanamuonaje kwamba okay, kwa yule anaprioritiziwa kwa nini? Kwa nini si hatufanyie hivyo? Kwa nafikiri inaanza kuleta matabaka ndani ya klabu ya PSG. Ifikie muda El Kafi afanye maamuzi magumu, let him go, nenda akacheze anapocheza. Watu wengi washai kuja PSG wakapita, ameondoka Lionel Messi, Ballon d'Or 6, 7, kaondoka Zlatan,
Zlatan.
Mimi nadhani Raymond tubaki hapo hapo.
kaondoka Lavezzi.
Hakuna dhambi mpya.
Hakuna dhambi kwenye kuanza upya.
Hakuna dhambi kwenye kuanza upya. Nadhani tubaki hapo hapo. Michezo miongoni mwa michezo ambayo mimi nataka niwape watu faida leo hii, kwa sababu jana nilikosea kweli kuhusiana na Stars, lakini leo siwezi kukosa. Mapema Ivory Coast Nigeria, mimi nampa mwenyeji Ivory Coast, nishaweka kule, nikitoka tu naenda kumalizia tu kuweka doubt pale PMBet.
Pointi 1 na 47.
Mimi nishasema leo nawapa watu mkeka wa hela. Anayetaka achukue, ambaye hataki basi. Mimi nampa Ivory Coast saa 2, saa 5 Misri na Ghana. Mimi hiyo hapo sitaki matatizo. Ghana najua hataki tena kukubali. Nampa Ghana. Shughuli imeisha hapo, naondoka na mpunga wangu.
Equatorial Guinea, Equatorial Guinea na Guinea Bissau.
Misri unamkataa?
Mimi hao na hapa hapo. Papa Zito. Acha nimpe Gine, acha nimpe Gine.
Watoto wa baba mmoja.
Bana, mkeka ndo huo mimi, mkeka ndo huo. Wewe hapa hakuna tena comment, nataka uweke mkeka kupitia PMBet.
Mimi na hapa magoli tu.
Magoli.
Yote over 1.5 mechi zote.
Wewe?
Nampa Ivory Coast.
Ila ya Misri weka over 2.5 magoli matatu yapo.
Sawa, wewe shida yako hela iendelee kuwa nyingi.
Game ya Equatorial nadhani inawezekana nikawapa sare. Misri inawezekana leo wakapasuka pia.
Umenifuata. Nilijua tu,
Kwangu mimi Misri
Nigeria na Ivory Coast.
Nigeria na Ivory Coast.
nampa Ivory Coast.
Basi.
Yeah.
Kuwa ndani ametoa kidogo.
Website ni ile ile.
Tutakutana tu hapa kesho. Bana, www.pmbet.co.tz ndio simu ambayo pekee unaweza ukaenda kuweka mkeka wako kama ambavyo wachambuzi wangu nao wamebashiri. Kila mmoja akiamini kile ambacho anakiamini, unaweza ukaenda ukatengeneza hivyo. Kama hujajiunga ni wakati wako sasa. Sio tu mchezo wa mpira wa miguu, michezo ni mingi kweli kweli. Kuna michezo tofauti tofauti. Unaweza ukajishindia gari, unaweza ukajishindia pikipiki pamoja na pesa taslimu. Hii ni Sports Gear, ndipo tunamaliza siku hii ya leo ya tarehe 18. Ulikuwa nami Muhsin Kimonje, bila kumsahau Raymond Elias pamoja na Juma Shaban. Tukutane wakati mwingine tena.